Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia na taarifa kutokea mkoani Mbeya. Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Alexander Kyaruzi imetembelea na kukagua miradi mbalimbali ya uzalishaji wa umeme katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Miongoni mwa miradi iliyokaguliwa ni pamoja na mradi wa jotoardhi Kyejo Mbaka na maporomoko ya mto Mwakalya, mradi ambao unatarajiwa kuzalisha megawati 222 za umeme. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO Dr. Alexander Kyaruzi amesema endapo miradi hiyo itakamilika itawasaidia wananchi katika upatikanaji wa umeme kwa gharama nafuu.
Sisi hapa ni bodi ya wakurugenzi wa TANESCO ambao ndio wanaomiliki kampuni ya Tanzania Geothermal Development Company TGDC ambayo inashughulika na utafiti wa joto ardhi ambayo itatumika sana sana kwenye kuzalisha umeme. Kama mnavyojua, TANESCO tungependa kuzalisha umeme kwa kutumia njia mbalimbali. Sasa hivi tunatumia zaidi njia ya gesi na maji na kidogo diesel, lakini tungependa kuzalisha kwa kutumia jua ambayo tunaita solar, au kuzalisha kutumia upepo, kutumia makaa ya mawe, na kingine ambacho kimetuleta hapa ni kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi. Sasa ile kampuni yetu ya TGDC imetueleza kwamba imechimba chimba mashimo kama matatu sehemu hizi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukafika tukajiridhisha kwamba kweli wanachotuambia ni kweli na kinaendelea kufuatana na mpango kazi yao. Kwa hiyo hasa hasa ndio ilikuwa dhumuni la safari yetu, na kama mlivyoona tumefika hapa, wametueleza kazi anayoendelea nayo, wamefungua hilo valve, maji yametoka, yameanza kidogo ya baridi, lakini baadaye mmeona kwamba yametoka ya moto, tena yametoka mengi. Kwa hiyo inatupa hamasa kwamba hii shughuli inavyoendelea, mwisho wa yote tutaweza kupata megawatt, na kusudio letu ni kwamba mpaka 2025 tupate angalau megawatt 50 za kuanzia, lakini tunataka mwisho wa yote tupate kama megawatt 200 kutokana na chanzo cha joto ardhi.
Mimi ni msimamizi wa muda wa mradi huu. Hapa tuliposimama hapa ni sehemu ya chini ya mradi. Kama tulivyoona awali, sehemu ya juu ya mradi itakuwa kule Makete, lakini sehemu ya chini ya mradi ambako tutakoweka mitambo ya kufua umeme itakuwa upande wa Usekelo. Na mradi huu utakapojengwa na kukamilika utakuwa na kiasi cha megawatt kama 222, na kiasi cha nishati ya umeme itakayozalishwa hapa itakuwa ni kwa kipimo cha gigawatt hour kwa mwaka ni 1320. Na umeme huu utakapozalishwa hapa utaunganishwa kwenye kituo cha kufua umeme ambacho kiko Iganjo pale Mbeya. Na umeme huu kama mnavyojua ni kwamba umeme huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu kwa ujumla, na tunanufaika na umeme huu kwa sababu utachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na tunavyojua, tukianzia maendeleo ya kiuchumi, nchi yetu inakwenda kwenye kuwa nchi ya uchumi wa kati kwa kutumia viwanda. Na ili tuweze kuendelea kama nchi na tuwe na viwanda vya kutosha, injini kubwa ya viwanda ndugu zangu ni umeme. Kwa hiyo umeme utakaozalishwa hapa utawezesha kuongeza kiasi cha umeme kwenye gridi ya taifa na kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini vile vile si hivyo tu, kwa sasa dunia nzima ina mahitaji makubwa sana ya umeme. Kwa hiyo hata sisi umeme huu utakapozalishwa hapa, kiasi cha umeme wa ziada tutaweza kuziuzia nchi za jirani. Na ili tuweze kufanya hivyo lazima kuwe na miundombinu inayounganisha nchi na nchi. Kwa sasa hivi tumeshaanza kujenga miundombinu. Miundombinu hiyo ni pamoja na miundombinu itakayounganisha nchi ya Zambia na Tanzania, na kuna miundombinu inayojengwa itakayounganisha nchi ya Kenya na Tanzania. Lakini vile vile kuna mpango wa kujenga miundombinu mwingine utakaounganisha Tanzania na Malawi. Kwa hiyo hiyo yote mnavyoona itasaidia kuchangia pato la taifa ili tuweze kupata pesa za kigeni, kwa maana kwamba tuweze kuuza umeme wetu ule wa ziada kwa nchi.
Kwa majina naitwa Heri Fred Paul, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Lufilyo. Binafsi kwanza mimi ni shukuru kwanza kwa mradi huu kufanyika kwenye kata yangu. Matarajio ya wananchi ni makubwa, ni makubwa sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho kitafanyika kwenye kata yangu Kwanza miundombinu ya barabara itaimarika hasa kwenye kijiji hiki cha Kikuba ambacho ndo specifically mradi utafanyika. Lakini pia ajira kwa wananchi wangu wa kata ya Lufilyo, hasa vijana. Saizi kuna malalamiko mengi ajira na nini, lakini hii mradi utakapo unafanyika vijana wengi sana wataajiriwa ajira za muda mfupi, kwa hiyo itawapatia kipato, lakini pia watapata nini? Watapata mitaji. Kwa hiyo binafsi sisi kama wananchi wa kata ya Lufilyo tunashukuru serikali kwa kuanza mradi huu haraka iwezekanavyo, kwa sababu itaenda kuokoa mambo mengi kwenye kata yangu. Kwa hiyo binafsi mimi nipende tu kushukuru, sina mambo mengi sana, nipende tu kushukuru kwamba itatusaidia sisi kupata ajira, lakini pia mji wetu utakuwa kwa kasi, shughuli za kiuchumi zitaongezeka, kwa hiyo wananchi wengi sana watanufaika na mradi huu.